Na mtazamaji, ni siku 2 pekee ambazo zimesalia na saa 4, alafu kipute cha kombe la dunia kinaandaliwa nchini Qatar, na sisi tuna ahadi, tumesema tutawaletea mechi 28 moja kwa moja kutoka Qatar kupitia KBC Channel 1. Mechi 64 zitakuwa zinatangazwa moja kwa moja kupitia redio zote za KBC papa hapa. Hivyo basi weka miadi nasi. Hujambo, karibu sana katika Darubini Wikendi Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Mlinzi wa Manchester United Raphael Varane na mshambulizi wa Real Madrid Karim Benzema wanafanya mazoezi kando na timu ya taifa ya Ufaransa jijini Doha, Qatar, huku wote wakiendelea kupona majeraha yao. Fainali za kombe la dunia mwaka 2022 zitang'oa nanga siku ya Jumapili nchini Qatar na zitaonyeshwa moja kwa moja na runinga ya KBC Channel 1 na redio zote za KBC. Kumbuka World Cup iko KBC.
Huku fainali za kombe la dunia zikitarajiwa kuanza nchini Qatar siku ya Jumapili, mlinzi Rafa Varane angali hajapona jeraha na ni pigo kwa timu ya taifa ya Ufaransa ambayo inakumbwa na tatizo la majeraha. Aidha, Paul Pogba na N'Golo Kante hawatashiriki kwa sababu ya majeraha. Ufaransa ilitoa kombe la dunia mwaka 2018 na ni mojawapo ya timu zinazopigiwa upato kung'ara nchini Qatar. Iwapo Benzema hatacheza, basi itakuwa pigo zaidi kwa timu ya Ufaransa, hasa baada ya kuwa na msimu bora katika timu ya Real Madrid na hatimaye kutawazwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka Ballon d'Or. Kundi D litashirikisha timu tatu, Ufaransa, Denmark na Australia, zitakazokutana tena kwenye awamu ya makundi sawa na mwaka 2018 nchini Urusi. Wakati huo huo, mshambulizi wa Senegal Sadio Mane hatacheza nchini Qatar kwa sababu ya jeraha la mguu alilopata alipokuwa akiichezea Bayern Munich dhidi ya Werder Bremen mwezi Novemba. Mane amekuwa mchezaji wa kutegemewa kwenye timu ya taifa na alifunga bao la ushindi kwenye fainali ya kombe la bara Afrika nchini Cameroon na pia kuisaidia timu yake kufuzu kwa kombe la dunia.